Yefwe ino selikho nende msimamo kumulayi tawe. Nekhucha khubakhongo nekhukhubareba benya babandu babamanyile. Nefwe nekhuchamo kenyekhana bakhutimanie. Tusa khumanya kumushahara kuno baananga bariena tawe. Alafu tu nebaana kumushahara sekenyekhana sebaana bulayi khubandu tawe. Ikoloba khwachile mukari umwomo bakhulanga sa balosi nga endindi, bambolela bali fula ofwale chilongi nasaba kambudi nafwala. Nebandima nebasa bamanyile tawe. Khakhulila bakhuyete. President khuyete. Alafu John Makali khuyete nga MP wefwe. Khwakhola sisa. Bandika nano bali bandu benyekhana banje khukhola ekasi bali bandu be Mubungoma muno. Lakini mbakho omundu we Mubungoma muno oli mukari tawe. Nono lilondakho limalilisi. Ese nenya bandibe nga nafule chingubo change ikoloba lundi nafwala.
Kuna demands. Mahali hapa tangu tukuje tunaambiwa ya kwamba hati lazima ukuje na gumboots, ukuje na reflector, ukuje na helmet, na tuna pesa, mara gloves, mara nini, na tuna pesa, hatujachukuliwa bado, hatujaajiriwa, na tutapata hiyo pesa wapi? Kwa hivyo tuna demand personal protections such as helmets, footwears, reflectors and gloves from the government. Haya. Reporting time. All of us, we have agreed that we have to come here at 8 a.m. to 5 p.m. Overtime must be paid. That is 200 shillings overtime. Breakfast, we demand 30 minutes, and lunch time, we demand 31 hour. We demand ladders so that for our safety, maybe accident will happen there. Who can take care of us? Is it our pockets again or the government? We demand materials. All the time, once we come here, materials are not there. And we are ready to work. How can we work? How can we work without materials? Another thing is that we demand as helpers, we need 800 shillings for helpers. And masonries demand 1800 per day. Or else, that's what we heard from the president. So our demands must be met.
Kwa majina najulikana kama Ramadhan Hamdan aka Ramzo hashtag 39. Hakika leo ni siku yetu ya furaha ya kuweza kujumuika katika mahali kama hapa ambapo kwamba kuna nyumba ya gharama ya chini au affordable house, nyumba ambazo kwamba Mheshimiwa au Rais William Samoei Ruto amejaribu kutoa kwa kila kaunti iweze kunufaisha wakaaji wa kila kaunti zao. Hakika katika Bungoma hii ndio sehemu ambapo kwamba tumetolewa ikuwe ni affordable house inajengwa, lakini kuna main contractor ambaye kwamba yeye ana uzoefu wa kazi hii na yeye ndio ambaye kwamba amelemeza kazi ambayo kwamba inatakikana ianze sehemu hii, na kwa hakika amechagua vibaraka wake ambao kwamba wanaitwa subcontractors, ambao kwamba watu wale they have not qualified kuwa ni subcontractors, wanaweza kusimamia sehemu kama hii jengo ambao kwamba rais anajua jengo inaendelea. Hii report au tunaipeleka moja kwa moja kwa governor wetu ambaye kwamba ni Ken Lusaka, Ken Lusaka, tunakuomba, si masuala ya kukuomba, tunakuambia ukuje katika sehemu za Affordable House uangalie. Na mbunge wetu mteule John Makali, mzee wetu umelala sana, tunadhulumiwa na contractor ambaye kwamba yuko hapa. Huyu ni contractor ambaye kwamba haja qualify, na kuna vitu ambavyo kwamba yeye anachelewesha na kazi, anasema inaendelea na hakuna kazi inaendelea. Jambo la pili, yeye contractor anapenda kulia sana akisema, je, material hajaletewa? Je, sisi tunaomba serikali ifike kwa Mheshimiwa Rais Samuel Ruto. Je, hizi pesa yenye unasema umetoa na unatoa ushuru kwa kila mtu mfanyakazi, je, hizi pesa umepeana au ni mchezo mnatuchezea? Jambo nyingine hapa katika sehemu hizi kuna udhulumaji ambao kwamba uko ndani ya wafanyakazi. Kuna subcontractors ambao kwamba wamechaguliwa na ni wawili ambao kwamba wamesema wanasimamia sehemu kama hii. Wao kazi yao ni kuleta watu ambao kwamba ni watu kutoka sehemu za kwao. Na hao watu wamesimama hapa ni watu wa eneo ya Bungoma. Hata kila mmoja akionyesha identification card yake au kitambulisho ni mtu ambaye kwamba ni mkaaji wa Bungoma. Je, hii kazi umeleta kwa watu ambao kwamba ni watu wa nje au ni watu wa Bungoma ambao kwamba rais umesema ni 80% ya watu ambao kwamba umewaletea Affordable House? Je, hii 80% iko ama ni masuala ya mdomo ambao kwamba iko ndani ya Affordable House ya Bungoma? Niko na wenzangu ambao kwamba ni wasemaji wazuri, lakini kama tunakuomba Mheshimiwa Ken Lusaka, usikae kwa ofisi yako. Mheshimiwa John Makali, usikae kwa ofisi yako, njoo hapa utuangalie sisi wakaaji wa Bungoma.
Majina naitwa Julie Etiang, ni mkazi wa hapa Bungoma. Kwanza maombi yenye niko nayo ya kwanza, naomba rais wetu William Samoei Ruto venye alikuja kalaunch hii kazi akasema Gen Z watafanya hii kazi, youth watafanya hii kazi, na obvious wazee pia watafanya hii kazi, haina ubaguzi. Na kitu yenye ika hapa, kitu ya kwanza yenye niliona yesterday I was here, nimetembea hapa kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa hii natembea hapa nikitafuta hii kazi na sijawahi pata. Nilikuwa nimesimama hapo nikaambiwa youth ni maslay queen watatusumbua kwa hii kazi. Sasa nataka kuuliza Mheshimiwa President, hii kazi youth hawako na wazee ama watataka kina nani wafanye? Kwa sababu wazee na youth pamoja tuko hapa. Tukiambiwa youth hawafai kufanya hii kazi ni maslay queen. Na mzee akionwa hapa atasema mzee hutaweza kufanya hii kazi, na mtu amejitolea anaweza. Nani ndio ilikuwa inafaa afanye hii kazi? Nataka tu Mheshimiwa President atujibu mahali hapo. Ya pili, hii kazi ilianza, watu wanafanya kazi hapa ndani, sisi tukikuja tunaambiwa hakuna kazi. Na watu wenye wanafanya hii kazi wanatolewa wapi? Na wanasema kila wakati hakuna material, na material yenye hao watu wanafanya kazi inatoka wapi? Kitu yenye imenishangaza kwa site kubwa kama hii affordable house wanaleta material na mkokoteni. Sasa nataka kuuliza Mheshimiwa wetu Rais President William Samoei Ruto mwenye alilaunch hii kazi, ulisema material italetwa na mkokoteni, na simiti yenye inaingia, simiti nimehesabu ni 15 kwa hiyo mkokoteni, na ulisema watajiri watu 6000 na watu wenye wanafanya hapa kazi hawafiki hata 30 kwa affordable house ya Bungoma. Na ni familia wanaandikana kwa sababu wanajuana ni familia. Wewe mwingine ukikuja unatupwa nje. Ya tatu, nataka kuomba hivi. Mnaweza kuja mnachukuliwa na ID zenyu mnaandikwa huko ndani, unajua tu unaenda kufanya kazi. Next unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa 6. Ikifika saa 6 unatolewa, unaambiwa endeni nyumbani, kazi imeisha. Sasa hii pesa majina zenyu zimeenda, phone number, ID number na ID ulikolektiwa. Na majina zinatumwa huko juu akijua maybe ni watu 70 ama 100 wanafanya kazi. Na ikifika saa 6 mnatolewa, wanabakisha watu 20. Na hii pesa yenye government itatuma Kwa sababu list ishaenda, inaendanga wapi? Another thing, kama payment wanasema ni 500 per day. Yes. Hiyo 500 shillings nikiumia huko ndani, hiyo 500 kwanza haiwezi nitibu. Mheshimiwa President, haitanitibu. Saizi gharama ya maisha imeenda juu. Sasa hii 500 shillings, ukweli ilikuwa 500 shillings ama ya kutulagai? Then mtu anaambiwa afanye, anafanya mpaka overtime. Na ikifika time ya payment ya hiyo overtime, huwezi pewa hiyo pesa ya overtime. Unapewa the exact 500 shillings. Sasa ndio tunaomba Mheshimiwa President utuangalie kama watu wa Bungoma wenye wako na ulifungua affordable house ya Bungoma. Kama sisi wengine ni wanafunzi, tumekuja hapa kutafuta. At least sisi tuliandika defer letter. Hii kazi itanisaidia nisanye hiyo pesa, at least niende nitoe hiyo defer letter niingie shule. But tena hatupati hii kazi.
Mimi ni mkaaji wa hapa kabisa, hapa ndipo nyumbani nazaliwa, na nimeshuhudia mambo makubwa sana. Kwa haraka ndaenda vile wananchi wanataka katika hii kampuni. Jambo la kwanza, wanataka wa adjust reporting. Reporting iwe saa 2 mpaka saa ngapi? Saa 11. Alafu wapewe 30 minutes breakfast, 1 hour lunch. Wakaniambia ubaguzi ni mwingi sana hapa, na wanaomba sana. Sijui huyu contractor alihitimu aje ama aliwini aje hii contract, haoni hiyo ubaguzi na iko hapa imejikita mizizi. Kitu kingine wakasema kazi ni ya Bungoma County, kazi ni ya Bungoma County. Angalau contractor, subcontractor, hata quantity surveyor, hata foreman, hata supervisor, angalau pia watoke Bungoma County. Na hata ikiwezekana Kanduyi constituency, na hata ikiwezekana pia Musikoma ward ieleweke. Asante sana. Kitu kingine ni malipo duni. Ni nini? Malipo duni. Na ndugu zangu wameongea kwa ufasaha sana. Wanaomba hivi aida iwe 1800 kwa watu wa fundi ama we call skilled men.
Yes.
All fundis are called skilled men. Alafu watu wa mikono angalau wapewe 800 ama 700 wakiwa hawajikuni vizuri, si ndio? Haya, kingine wakaniambia ikiwa inaendelea hivi tunataka new
contractor.
Si ni hivyo? Haya, tena wakanielezea supply of material. Ndugu zangu, ni kitu sana la kutishia na tena halieleweki. Yaani watu wanakuja na mkokoteni hapa. Hata tushachukua picha mingi tutatuma huko. Na alafu wako na vifua. Alafu ukiwaeleza kwani hii ni kampuni, kwani hii ni project ya binadamu tu mmoja ama ni ya serikali? Wanasema sisi ndio kusema. Alafu kitu kingine wanasema dhuluma mingi iko wapi? Dhuluma mingi iko wapi? Alafu tena wakaniambia no safety. Wakaniambia no safety kits and gears. Contractor mkubwa ambaye ako na ufasaha wa kazi wake, mimi nimesomea ama quantity surveyor, ninaelewa sana. Lazima aprovidie safety kwa wafanyakazi. So wakanielezea tena hapo payment directly ingia kwa M-Pesa, kwa sababu tunadhulumiwa kule. Mimi mwenyewe nishawahi dhulumiwa. Ninaingia katika mkataba, ninasema angalau nitaanza ndio na 1000, mnilipe 1200 baada ya siku zangu mbili. Nikienda huko wamebadilisha, wanasema hata kwanza wewe tunakulipa 500. Nikasema kiaje? Hawajielezi. Wananiangalia ofisi hiyo ni ya, sisi tunapenda wananchi wote. Lakini ile ofisi hata ya national government ni karibu tribe moja iko
pale.
Kuna mmoja anaitwa Mkisii, ni yeye anaitwa nani? CEO, anaitwa Clerk of Works. Kuna ule anaitwa safety cards, yeye anatakana alinde mambo ya safety. Yeye ndiye anaingia kwa shimo. Ati anaangalia blinding umemwaga aje. Mpaka hata wamerekebisha, wanarekebisha, hawana mpangilio. Alafu kitu cha mwisho sana nataka kumalizia, kazi ya vitina ni mingi sana kwa sababu hawana structure of command. Hawana structure of command.
Command.
Sisi tunajua tu main contractor na sisi peke yetu. Alafu mwisho wameleta wale watu wanaitwa subcontractor. Ukimwambia wewe ni subcontractor, ndio unataka nini? Ati mimi nimeweka upande wa fitting tu. Umeweka mambo ya fitting. Na je, utamaliza lini? Ati nikimaliza namaliza. Ukienda kwa main contractor anakuambia amechukua kazi hiyo.
Kumaanisha amejificha nyuma yao. Na hao watu wote hawajawahi ingia pale. Na wakikuja wanakuja na mafundi wao. Ni dhuluma kubwa sana. Job rotation iliombwa. Na hiyo job rotation ilisema hivi, kwa mwanzo huu angalau watu wafanye wiki moja, lingine pia wachukuliwe. Na main contractor akaweka saini, si ndio?
Yes.
Imefanyika kweli?
Hapana.
Waliofanya ndio wanaendelea kufanya. Kampuni ilitoka all the way kutoka kwa meli ya kule Victoria ikakuja polepole ikaokota wengine wengine hapa wakajipanda. Sisi kazi yetu ni kuchungulia. Tumechoka ama hatujachoka? Tumechoka. Tuanze kulinchi, na ninatupa hii wazo kwa waheshimiwa wetu. Nataka kuambia Makali, nataka kuambia Honorable Makali, Honorable Makari, Honorable Wetangula, our speaker.
Yes.
Sisi tuheshimiwe. Sisi Waluhya tunapenda wageni.
Wageni.
Lakini pia mgeni hawezi kuingia mpaka kwa rumu yako. Inaeleweka?
Hapana.
Anaweza fagia mpaka huko?
No.
Sasa tunaomba hivi. Tunaomba waajiri wa material ikuje kwa na watu wapewe Tunataka tuone engineer wanaingia hapa, main contractor ako hapa, tunataka tuone kama subcontractor, foreman, supervisor na hata wafundi ambao wamekolea.
watu wingi kazi.
Na Bungoma tumezaliwa tuko na mafundi ama hatuna? Na mko tayari kufanya?
Yeah.
Mpaka kwa mashimo.